Bwana, inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Leo bwana, Kajala anazidi kuumbuka jamani. Wanasema Kiingereza sio lugha ya kukimbilia kimbilia wala ya kupapatikia wala kuvamia. So Kajala Masanja huko huko nchini Kenya na amepata nafasi ya kufanya interview NTV Kenya. Kitu ambacho ameweza kukizungumza ndo kimeibua maoni ya watu mengi sana hapa. Nimetoka kuletea Kajala Masanja kwenye kipande cha kwanza cha interview ambayo kaweza kuifanya huko Kenya. Lakini pia ameweza kuulizwa ameweza kuzungumza Kajala Masanja, by the way, mwenyewe alikuwa ameulizwa kuhusiana na historia yake katika swala zima la uigizaji, na akawa amemtaja Kanumba kwamba ndo mtu ambaye alimuinspire mpaka akaingia kwenye uigizaji na ndo mtu ambaye alimuingiza nadhani kwenye uigizaji kwa mara ya kwanza. Na sasa katika kumtaja Kanumba ametumia she badala ya he. Unaona bwana, sasa watu wakasema he, Kajala Masanja vipi mama la mama, mbona kwenye caption zako huko kila siku kwenye mitandao ya kijamii wago unaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko uko, yani uko tunasema uko kamili kwenye swala zima la Kiingereza. Vipi tena hapa umeanza kuyumbayumba, unatapatapa, mara unasema Kajala she is a mom, umeshasema Kajala unatumia tena she, lakini pia hapo unasema Kanumba she badala ya he. Vipi Kajala Masanja? Tumsikilize hapa Kajala.
About your acting and then, a little bit of a transition into music and where the passion for acting came from. If you've always been an artsy person who's like, you know what, I can do it all. I can sing, I can act, I can maybe draw. I don't know what else you do in your free time.
Kanumba did that. I didn't like acting at the first. She convinced me. Then, boom.
She convinced you and you're like, let me try this thing. And it ended up working out for you. She convinced you and she said...
He convinced me, Kanumba, the late Kanumba.
Oh, yes, yes.
He said, you can do it. I was saying, no, I can't do it. Because I was a little bit shy. But I did it.
Hey. Umemsikia hapo Kajala Masanja? Ameongea mara ya kwanza ila akaja akajistukia akasema he, Kanumba she, oh he ho she ho. Yakaja akasema nyie, Kajala Masanja kamuita marehemu she. Yakaja akasema kwani hizi caption zake huku Insta anazipataga wapi? Yakaja akasema anazipata from Google. Kwa sababu kwamba aisee, kwa hiyo anavyoandikaga caption zake huku IG huwa ana Google eti. Yakaja akasema anachukua maneno kwenye Facebook copy na paste. Yakaja akasema alafu ananikeraga mimi kwa sababu kwamba hata mimi Vingereza vingi lakini wapi. Yakaja akasema ila huyu host naye ana moto wake. Anasema sio kwa anavorudia neno she convinced me, kwamba hamjui Kanumba au. Yakaja akasema kwamba anamkejeli na yeye anaitikia. Yakaja akasema makubwa haya, yani kwamba yani mara what. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa sijui walikuwa wanaongea Kiingereza gani na no mara wa. Yakaja akasema walikuwa wanachanganya changanya tu. Yani kaza kwamba mdada kaona tabu kumkosoa on national television, akaendeleza na yeye shi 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 shi. Yakaja akasema mnachezea Kiingereza nyie. Yakaja akasema tena kwa kamera mingi sio mchezo. Yakaja akasema pia kwamba du, ila Wakenya bwana, tunatafuta nini lakini? Kwa sababu kwamba sio bure, kuna kitu nakitafuta. Kwa sababu kwamba halafu watu hawajui, mtu kama hajui Kiingereza vizuri, hakikisha unakuwa mtulivu sana unapohojiwa. Hivyo unavorusharusha mikono ndo unazidi kuvurugwa kabisa. Be calm, anasema kwamba Mama Paula. Yakaja pia akasema kwamba mimi ndo naona aibu na wapendwa. Yakaja akasema kwani wanasemaje, mimi sijasikia kabisa. Kaza kwamba mimi sitaki dhambi. Kaza kwamba ndio maana mimi nakunywaga bia kwanza kabla sijaenda kufanya interview za Kiingereza. Kwa sababu kwamba jamani, wa Kenya never disappoint. Imagine amekosea na bado anamwendeleza na neno shi lake. Anasema mpaka mwenyewe akajijua amekosea akaanza kurekebisha. Mwingine pia Akaja akasema kwamba do it's actually correct, kwa sababu kwamba mbona yuko grammatically correct au ni wewe ndio hujui ngeli nini? Huyu akaja akasema katika pronunciation hakuna Kiingereza cha hivyo and it sound like haufahamu chochote kuhusu Kiingereza. Huyu anasema kwamba unapotaja jina lako manake hakuna haja ya kuweka neno she. Kwamba bwana kusema Kajala she's a mom. Unaona bwana, kwa manake kupaswa tena ameshataja Kajala aweke tena she. Ya, huyo akaja akasema kwamba kutokana na grammar, sheria za kigrama, anasema he or she, tayari hiyo ni gender. Anasema kwamba hivyo huwezi kutaja jina na she at the same time in a sentence. Huyo akaja akasema kwamba hebu jifunzeni lugha za watu kwanza ndo mje kubishana na mimi. Nafahamu Kiingereza kuliko mnavyofikiria. So hawa ni watu. Huyu akaja akasema kwamba hey, Sister Bernard, kwa sababu kwamba hivi kwa nini Kajala Masanja hata kizungu kiduchu hakijui? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba msukume huyu wapi na wapi hiyo lugha. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba walikuwa wanaenda shuleni wakisikia hakuna masomo, leo ni michezo. Huyu akaja akasema Mnyakyusa huyo, kwa sababu kwamba na mtoto akishua kwamba na ni mtoto akishua kabisa, kazaliwa Oyster Bay zamani tu, alikuwa akija na Paula wadogo, tunawashangaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona status zake waga ni za kizungu sana. Yeye akaja akasema kwamba translate inafanya kazi dada. Yeye akaja akasema aibu naona mimi kiukweli. Yeye akaja akasema Kajala she's your mom. Yeye akaja akasema kwamba asante kwa kuongea Kiswahili kuliko kufosi kizungu. Much respect to you Kajala. Huyo akaja akasema kwamba anakijua sasa hicho kizungu chenyewe. Huyo akaja akasema mbona akijibu swali anaonekana mzee ghafla au macho yangu jamani. Huyo akaja akasema kwamba kumbe Naomi not zero, kwa sababu kwamba amefanya vizuri kuliko angeforce Kiingereza. Huyo akaja akasema mbona caption zake huwa ni za kizungu huko Instagram. Huyo akaja akasema ana Google Kiingereza hajui. Kwa sababu kwamba hii caption imekaa kinafiki sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo zile caption zake za Kiingereza yeye huandikiwa. Huyo akaja akasema na mimi ndo najiuliza hapa. Kwa sababu kwamba ukifuata maisha ya mastaa utateseka sana. Wenyewe wanatumalizia tu mabando yetu, lakini maisha yao wakae nayo wenyewe. Hadi Kiingereza wana fake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mama Konda alikuwa anamstiri huyu. Huyu akaja akasema kwamba he, Kajala she's your mom. Sister Bernard du, mbona umenichanganya? Kwa sababu kwamba mama mkuu wangu mimi, kwa sababu kwamba Kajala anamaanisha hana kazi mjini, yeye kila siku anaenda gym. Ila tungependa kujua anayemlipia ni nani? Hey bwana, weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.